Is using the hand of God to deliver this man as we speak in the name of Jesus Christ. Wherever you continue connecting yourself with these prayers right now in the name of Jesus.
Out. Go. Okay. Out. Thank you, Lord. Habari yako?
How are you?
Unajua Kiswahili vizuri?
Najua.
Habari yako?
Salama.
Mmetokea wapi?
Kisutu.
Eh?
Kisutu, Kisutu, Dar es Salaam, Kisutu.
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 Eh.
Mliona TV ndio mkaja?
Ni mfanyakazi wangu ndo alikuwa ametuambia tuje. Kazi wangu mmoja.
Mambo ni mabaya kwenu.
The things are bad to you.
Mambo ni mabaya.
Mbaya. Ndio.
Wakiwaona hivi watu wanaona kama uwezo uko vizuri, lakini mambo ni mabaya.
When people see you, they see like you have ability, but things are bad.
Kwenye biashara mambo ni mabaya.
In business, things are bad.
Naona na kesi mbele.
I see a case before you.
Kesi.
Yeah.
Ha?
Ndio.
Kwani mmeshaongea na mimi?
Have you talked to me?
Haya.
Naongea.
Ha?
Naongea.
Ndio mnakuja mara ya kwanza, sio?
You are coming for the first time.
Mara kwanza ndio.
Hii kesi ninazoona mbele, msipokuwa nazo makini zitawaua.
The case you see before you, if you're not careful, it will kill you.
Tufanyeje?
Ha?
Tufanyeje?
Mfanyeje? Muaminini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu.
What should we believe Jesus to be the savior of your life?
Nyumba yenu yote itakuwa salama.
Your whole house will be safe.
Mauti kwenye nyumba imepiga hodi.
Death in the house. It has knocked.
Kifo.
Death.
Kifo.
Death.
Nawa mikono. Tena. Tena.
Wash your hands.
Tena. Tena. Mnaenda kushinda.
You're going to conquer.
Amin. Amin.
Amen.
Unasikia?
Ndio.
Ndio.
Mnaenda kushinda.
You're going to conquer.
Amen.
Na mtamjua Mungu wa Nabii Suguye yukoje.
You know the God of Prophet Suguye.
Amen.
Ah? Unamwambia
Amshangilie Mungu.
amshangilie Mungu. Na wewe umekuwa mtu mzuri.
You've been a good person.
Kuna kitu nimekiona kwako Mungu anakufanyia.
There is something I see God doing for you.
Anasikia?
Sorry?
Kuna kitu nimekiona kwako Mungu anakufanyia cha siri.
Ndio.
Something I see God doing for you.
Mbegu za kiume. Mbegu za kiume.
The man seeds.
Ndio nabii.
Mbegu za kiume Mungu anaziongeza mbegu za kiume.
God is increasing the man seeds.
Ndio nabii.
Karibu, niambie jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Hamid Bika, natokea Kisutu, hapa Dar es Salaam.
Natamani kusikia kile ambacho Prophet Nicolas Suguye aliweza kusema na wewe siku ya leo.
Aliniambia kuhusu biashara yangu na vitu alivyoniambia ni yote ya ukweli.
Wangu mmoja.
Mambo ni mabaya kwenu.
The things are bad to you.
Mambo ni mabaya.
Mbaya. Ndio.
Wakiwaona hivi watu wanaona kama uwezo uko vizuri, lakini mambo ni mabaya.
When people see you, they see like you have ability, but things are bad.
Kwenye biashara mambo ni mabaya.
In business, things are
Kwamba kuna makesi inanisumbua ya kibiashara ndio inanisumbua sana.
bad.
Naona na kesi mbele.
I see a case before you.
Kesi.
Yeah. Amenipa maji ya mavuni ya Yesu. Kwa ni kaniombea kwamba makesi yote nishinde yani.
Nawa mikono. Tena. Tena.
Wash your hands.
Tena. Tena. Mnaenda kushinda.
You're going to conquer.
Na nilishangaa sana nilichopata picha kwamba nabii nani ni mtu wa Mungu, yani yeye anajua kila kitu yani.
Leo ni mara ya kwanza kufika katika kanisa hili, lakini umeweza kupata neema ya prophet ya kuweza kuzungumza na wewe. Wewe unajisikiaje kupata hiyo neema? Kwa sababu watu ni wengi ambao wako mahali hapa. Nabii wa Bwana anapokuja kwako, maana ni Mungu ndo anayemwambia, anatumia kinywa chake kuzungumza na wewe. Wewe umejisikiaje?
Nimejisikia faraja kwanza. Yani mara ya kwanza nilivyokuja na nikapata chance ya kuongea naye. Ndio, nimepata faraja sana hiyo. Ndio.
Na unaamini ya kwamba kile ambacho prophet amekisema ni hakika na kweli, kwamba kesi zinazokukabili utakwenda kushinda?
Naamini hicho.
Amen. Niseme tu ongera na kila kitu kitakwenda sawa, lakini usitunyime ushuhuda.
Asante.